Tunakuja.
Na kwa kuongezea tu Adamu, hakuna ngoma ambayo Barnaba kasimama peke yake.
Hamna hata moja.
Ngoma zote 18 ni collaboration. Na nakumbuka jana kwenye Clouds FM Top 20 ni swali ambayo tuliuliza tukasema why zimekuwa ni collab zote. Ujue kwenye album mtu anataka aone uwezo sasa wa msanii mwenyewe, yani ukae na wewe.
Yeah.
Unakuta labda collaborations zinakuwa 2, 3, 4. Lakini ngoma zote 18 in case kwa mtu ambaye imempita jana.
Sure. Ya mimi Mimi kipindi nakuwa na ile wazo la album nimeisema na nimesema sehemu nyingi sana na naiqualify pia hapa.
Hili unalijibuje?
Mimi ni mtu ambaye nina mawazo. Naweza nikakuletea tayari mami, nikakuletea Mchomvu. Nadhani mimi nimekuwa msikivu sana kwenye kusikiza mawazo ya mtu mmoja mmoja, haijalishi. Hata kipindi tuko THT, Ruge alikuwa watu wengi hawasikii anachokisema, walikuwa wanampinga wakiona kama mzee anazingua. Lakini mimi ni mmoja wa wasanii ambao ukifuatia historia yangu hata THT, Ruge alikuwa anakataa sana nyimbo. Kama mna kumbukumbu. Unaweza kumpeleka wimbo akamwambia huu sio wakati wake. Mimi ndio one of the people ambao nilikuwa nasikiliza Ruge hata akiniambia wimbo tutoe leo tutatoa kesho kutwa nasikiliza. So hata mimi nilivyokuwa na wazo la album nilimpelekea Nasibu, bwana mimi nataka kufanya 1 2 3. Yeye ndo aliniambia bwana sikiza, hauna namba. You know? Hauna namba kwa digital.
Namba za digital.
You know, muziki umetoka kwenye sehemu ya burudani, sasa hivi ni biashara. It's a business marketing world. Kwa kama una digital ndugu yangu, cha kufanya lazima tutafute wasanii wenye namba. Mimi mwenyewe nitakuwa kwanza, tafuta wengine, mchomeke na ndugu yetu huyu, na Cheketua ilikuwa imeshapita. Yeye ndo aliniambia bwana nadhani Cheketua bado ni kubwa. Ilete hapa ituongezee. Tafute na huyu, lakini pia Barnaba usisahau sisi tunakimbia, tushavuka. New generations wana namba kuliko sisi kwa sababu ndio watu wanaochipukia na watabaki hapo. Wana miaka mitatu minne kuendelea kusurvive. Waweke. So wazo lilikuwa la kwake, nikaona ni nzuri, lakini pia kiukweli lime graduate kwa sababu ukifuatilia ngoma zinazofanya vizuri kwenye stream pale utakuja kugundua new generation anafanya vizuri. Sisi tunafanya vizuri sana. Lakini new generation zile ngoma za wasanii wadogo zinakuja.
Wanaokuja,
Zimekuwa kubwa kuliko hata unavyofikiria. Kwa hiyo shout out kwake yeye na timu nzima ambao niko nyuma yangu pia. Lakini pia tuliweka collab zote kwa sababu Barnaba hana collab nyingi kwenye historia yake ya muziki.
Ya music.
Nyimbo nyingi zimefanya vizuri ni za Barnaba kama Barnaba. Collab zangu nyingi zimekuwa chache na za wanawake. Lina Wrong Number, Japanda, Raisi Watanionaje, Mario, Mr. Blue. Zaidi hapo hamna, labda mimi nimeshirikishwa. Kwa hiyo ukifuatia tulifanya hivyo pia kuongeza numbers, lakini pia kuleta ile income za mimi kuchukua fan base ya Marioo, Marioo kuchukua kwangu kidogo. Mimi ninaongeza zaidi kumpata Marioo au Jux au Alikiba au Diamond au Lord Music au Kusa, tofauti na nikifanya mwenyewe. So nadhani it's a technic business way na tumewin kikweli kwa hilo.